Karibu Cg Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Nilipogundua mimi ndoto yangu nitakiwa niwe pilot, tukaongea na kina uncle akanishauri, tukapita sehemu mbalimbali wakatufanyia mentoring za aina tofauti tofauti, akanikuza sasa katika spirit ya kuhitaji kufikisha ile ndoto. Nimekaa katika ile spirit ambayo mpaka sasa hivi ndio nakalia kwamba nahitaji kuwa pilot. Mpaka kufikia sasa mwaka kipindi naingia form 1 kwa mwaka 2018 naingia form 1, ambapo nikapata bahati marafiki zetu ambao walikuwepo wako wanatokea Ufaransa wakanichukua mimi sasa kunipeleka Dar es Salaam. Nilikuwa sifahamu chochote, lakini kwamba ilikuwa ni njia tu kuni inspire mimi kwamba niendelee kuwa na nguvu ili niweze kupigania katika lile lengo ambalo ninalihitaji. Kwa hiyo nikaendelea kupigana. Sasa wakati wamekuja wale wakaniambia niende Dar es Salaam, ilikuwa ni kama kwenda kuwapokea tu. Nashukuru Mungu na wakanichukua nikaenda. Na nilifika kule nikalala, asubuhi tukaamka nikajikuta wamenipeleka airport. Lakini sasa kwenda kule airport walikuwa wenyewe walisema kwamba tunaenda kuangalia, kwa sababu mimi ndoto yangu sikuwa pilot. Na mimi tangia nimezaliwa nilikuwa basi sijawahi kufikia kwamba kuhisi kwamba nitakuja siku moja kuja kupanda ndege. Nilikuwa najua mpaka nije nisome mpaka nijifikie ile lengo kwa pilot, hapo ndo ndoto yangu sasa itakamilika na nitakuja kupanda ndege. Lakini wakanichukua tukaenda hadi pale Mwalimu Nyerere Airport pale International Mwalimu Nyerere Airport. Tukafika pale tukaingia tukaongea, nikaongea na pilot mmoja alikuwa anaitwa Mr. Ngaruiya, ambao akanielezea jinsi ya ukitaka kuwa pilot itakuwa uweje, itakuwa uweje, itakuwa uweje. Mimi nikajua ni kama mimi mentoring ya kawaida wamenichukua kwenda kukuza sasa ile ndoto. Nikatoka pale, tukatoka pale tukakaa kidogo, ghafla wakatuambia tunaenda kuangalia ndege ndani. Sasa kwenda kuangalia ndege ndani ndio safari kaanzia hapo. Kwa hiyo kama surprise. Wakati sasa ndio nimeingia sasa, tukirudi pale kama wakati nimeingia ndege, kwa sababu kama nilivyosema kwamba niliingia kwenye ndege mule, nilikuwa na lengo, yani nilikuwa nipewa neno moja tu kwamba unaenda kuangalia jinsi masuala mazima pale pilot yanavyokuwa, ndege inavyokuwa, ndio neno ambalo nilikuwa nimeelewa, wala kuniambia kwamba tutasafiri. Kwani kwa sababu ndio nilikuwa sina. Kwa kwanza mimi nilipokea kwanza kwa furaha kwamba sijawahi kuingia ndege, nilikuwa nishaona watu zinapita juu, au unaona kwenye picha, unaona kwenye TV, unaona kwenye movie tofauti tofauti. Kwa hiyo nilipoingia nilikuwa naingia kwa lengo moja tu kwenda kuiangalia, baada hapo tunatoka tunafuata mambo mengine. Sasa nilipoingia, kwanza kabla tujaingia, nilipokutana na yule pilot aliniambia kitu kimoja kwamba ukitaka kuwa pilot, yani kufikisha lengo uwe pilot, ni lazima kwanza upigane katika masomo. Yaani katika elimu, jambo la kwanza ni elimu. Ndio jambo leo niambia ambapo halikunitisha sana kwa sababu pia nilikuwa tayari huko Kodewa walikuwa wameshaniambia kwamba jambo la msingi ni elimu, na mimi nikawa najua kwamba elimu ndio itanisaidia. Kwa sababu wakati tumeanza safari, kwa sababu nilipata bahati ya kipekee kwamba nikaa kule kabisa mbele kwa marubani kule. Nikaa kule mbele kabisa. Tulianza ile safari, ilikuwa ni PlayStation Air ya abiria kabisa.
Ilikuwa ni ndege ya abiria au ndege ya mizigo?
Ilikuwa ni PlayStation Air ya abiria ambayo inapita kila siku hapa. Kwa wakati nikaa pale mbele, ilivyoanza kwenda ile ndege, ni kwanza mara kwanza nilikuwa najua labda ilivyoanza kwenda nilikuwa nikajua labda kama inawezekana labda ni kawaida tu. Kwa sababu nianza kuona inaenda kama kawaida. Lakini hivyo ilipoenda fika sasa kule juu kuna hali fulani ambayo ilinifuata. Yani ilipoenda kwa sababu ilianza kwenda kwa kasi nikasema kuna deki hapo kuna hatari ya kwenda kudondoka, kwa sababu ilienda kwa kasi mpaka ukaona mtu unakuwa anataka kurudi nyuma hivi. Kwa sababu ukiangalia kwa rubani alivyosema kwamba kule mbele sio comfortable sana kuliko huku nyuma. Huku nyuma inakuwa ni nafuu. Kule mbele ilikuwa ni yani kama mtu ni mwoga unaweza ukapata hata shock. Kwa hiyo ilipoanza kwenda kwa kasi nikafikiria ina maana uko rubani ndio utakuwa unaenda na hatari kama hiyo yote hii. Lakini nilipofika kule juu sasa hivyo tulia sasa. Ndio nikaanza kuona sasa ule uzuri wa kule. Kwanza kilichonihamasisha zaidi ilikuwa ni kuona yale mawingu. Unakuta unaenda mbele unakuta mawingu mengine kama milima, unaenda unapita tu mengine umekaa, yani tofauti tofauti tu. Kwanza kitu kilichonishangaza kwamba kwa basi nilitoka hapa Tabora kwenda mpaka kule nilitumia masaa kama 13. Kwa sababu niliondoka saa 12 nikafika kule saa 3, masaa kama 13 14. Lakini kutoka Dar es Salaam kuja mpaka kule ilikuwa ni masaa mawili tu. Ni jambo ambalo lilinishangaza pia kwamba ina maana kwenye pilot kuna vitu vingi ambavyo sijawahi yani ni vitu vile ambavyo kwa sema vilikuwa vya kufikirika kichwani lakini vikaenda kutimia kwenye siku kama hiyo. Ambayo ilinifanya sasa mimi niweze kusema kwamba kumbe, yani tuseme ikanikuza sasa kutoka kwenye ile fikira kwamba ndoto yangu mimi nitakuja kuwa pilot, ikanijengea kabisa kwamba ninakihitaji, ni kitu ambacho nakitaka sasa, ikaniingia kabisa katika moyo wangu. Katika masomo mbalimbali ambayo tulikuwa tunapitia Kodewa, ndio tukajikuta kwamba tunatakiwa tuwe kila mtu katika maisha awe na ndoto. Ndipo hapo nikaanza kuiona sasa ndoto yangu kwamba mimi ndoto yangu nitakuwa ni pilot.
Kwa majina anaitwa Sadat Mwamsema. Mimi ni miongoni kati ya waanzilishi wa asasi ya kiraia ya Community Development Watch, kwa kifupi CODEWA. Tumekuwa tukiwasaidia watoto katika eneo la tatu ambalo tumekuwa tukifanya mentorship. Hapa tumegawanya mara mbili.
Mentorship ya kwanza tunafanya mashuleni, hasa hasa tunafanya na wanafunzi wa shule za sekondari ambao sasa wakitoka sekondari wengi wanaenda vyuo. Tunakutana nao, tunawa motivate na kuwa inspire kuhakikisha kwamba mtoto anajua asome nini, asome wapi, asomeje ili aweze kupata yale maarifa stahiki. Lakini tunamtia moto sasa, tunammotivate zaidi ili aweze kuongeza juhudi. Lakini pia tunafanya hizi mentorship kwa kila Jumamosi ambapo huwa tunakutana na watoto yatima tu na wanaoishi mazingira magumu, tukiamini kwamba hao watoto wengi hasa waliopo katika jamii ya mkoa wa Tabora, wengi akishajiona ni yatima, akishajiona kwao ni maskini, anajiona kwamba hawezi kufanya kitu chochote katika jamii, hawezi kufanya kitu chochote akafanikiwa. Sisi tunataka tuwaondolee hiyo dhana, wasifikirie kwamba wao hawawezi, wafikirie kwamba wao pamoja na kwamba leo ni maskini, leo familia zao hazina kitu chochote, wao wanaweza wakawa chachu ya kuleta mabadiliko katika familia zao, katika jamii na hatimaye taifa kwa ujumla. Ilikuwa ni kazi ya wazazi kutengeneza maisha mazuri ya familia. Sasa ni kazi yao kuweza kutengeneza maisha yao yaliyo bora. Wasitumie kwamba wazazi ni maskini, kwa hiyo na sisi tutakuwa maskini. Tunataka tuondoe hiyo dhana, na ndio maana tunakutana nao kila Jumamosi, tunawajenga waweze kuwa watoto bora. Kwa hiyo tukikaa na mtoto kwa mwaka mzima lazima apate hii package ya hiki tunachokifundisha. Kitu cha kwanza tuna character development. Kitu cha pili tuna identity development, ambapo tunahakikisha kwamba kila mtoto aweze kujitambua yeye ni nani, ana nafasi gani katika jamii ya Watanzania, ana nafasi gani hapa duniani, ni kitu gani ambacho anatakiwa akifanye ili aweze kufikia kule ambapo anataka kufika. Tuchukulie mfano mtoto anataka kuwa dokta au mtoto anataka kuwa rubani. Lazima ajue ni kwa nini anataka kuwa rubani. Lakini ili awe rubani anatakiwa afanye nini? Vyote tunamtengeneza, mwisho wa siku tuna rise generation ambayo iko motivated kuweza kufanikiwa, kuweza kuwa na mambo makubwa. Kwa hiyo tunatengeneza big dreamers.